Wa Yesu walifanana na Yesu wakati Yesu amekamatwa, alafu anatokea wale watu wanamwambia hakika huyu naye kama mtu huyu, maana hata ongea yake anafanana nao. Kwa nini? Kwa sababu walikaa pamoja naye sana, walimsikiliza sana, kila anachokisema walikisikiliza, ndio maana walifanana. Hauwezi ukasema mimi ni mtoto wa Mungu alafu usifanane naye. Hauwezi ukasema mimi ni mtoto wa baba huyu wa kiroho alafu usifanane naye. Kwa nini baba? Kwa nini baba? Sikiliza nikwambie, baba ni nafasi kubwa katika ulimwengu wa roho. Hakuna nafasi zaidi ya baba. Na ndio maana kwenye Biblia, ndio maana kwenye maisha ya kiroho hakuna mama wa kiroho. Hata kama ni mwanamke ni baba wa kiroho anaitwa, kwa sababu ni nafasi kubwa. Yaani Mungu Baba anajifunua ndani yake, hata kama ni mwanamke. Ile nafasi ya uungu inaonekana ndani yake. Unaposikiliza mara kwa mara mafundisho, kuna kitu kitajijenga ndani yako. Roho yule atendaye kazi mahali hapa atakaa juu yako. Kama utasikiliza mafundisho ya hapa mara kwa mara, neema ya hapa inakuwa juu yako, na madhabahu ya hapa inakutetea, na roho hapa ambaye Mungu amemwachilia anakuwa kwenye maisha yako, na Mungu ataanza kukufunulia. Roho yako itaungana na roho yangu, na roho yangu itakuwa roho moja. Uendapo utaenda pamoja, kwa sababu kusikiliza mara kwa mara unaonyesha.